Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Aristote, Khadija Kopa mama yake na Zuchu na pamoja na Diamond Platnumz. Moja ya video ambayo Aristote ameweza kuipost kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo anamuonyesha mama yake na Zuchu akizungumza na Aristote. Moja ya swali ambalo Aristote amemuuliza mama ni baada tu ya Diamond Platnumz kuonekana akiwa na kipenzi, akiwa na kinjunga, na Aristote alimuuliza kwamba umemwona mkwe wako? Majibu ya Khadija Kopa yamezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, yamepelekea wadau mbalimbali kuandika maoni yao mengi sana kutokana na majibu haya ambayo Khadija mwana wa Kopa, mama mkwe wake na Diamond Platnumz, amejibu nini. Lakini Aristote yeye baada ya kuposti moja ya video hiyo alisindikiza na moja ya ujumbe safi kabisa akisema kwamba nikiwa na mama na enjoy kwa kweli, akaweka emoji za makopa kopa, mie huwa nampenda sana, hana makuu. Kisha akamalizia kwa emoji ya star, akaweka emoji ya makopa kopa ya kutosha. Nakwambia akiwa na mama anaenjoy sana, hana makuu, anampenda kinomanoma. Kisha akaweza kuposti moja ya video hii hapa. Majibu yote waliozungumza kuhusiana na Diamond Platnumz yanapatikana kwenye video hii hapa.
Studio.
Mama, umemwona mkwe?
Hapana,
Mama, umemwona mkwe kwenye pesi?
All right. And here is the
sio mkwe wangu,
Ah, mama, hebu hebu ongea ukweli.
album cover ya B-Boy.
bosi wa mwanangu,
Ah, mama, umeona mkwe kwenye pensi?
Yes.
sio mkwe wangu.
The official album cover.
Mkwe wako yule kwenye pensi. Mama, hebu ongea ukweli, uko unaongea na Aristote.
Hapana,
Album yake inaitwa Swahili King.
sio mkwe wangu.
Tukutane Instagram.
Kwa nini Swahili King na
Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo, umemsikiliza mama anadai ya kwamba eti siye mkwe wake, ni bosi wa mtoto wake. Kwa hiyo Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake, kwa mujibu wa majibu ya mama, baada tu ya Aristote kumuuliza umemwona mkwe wako Diamond Platnumz, naye alichokijibu anasema sio mkwe wangu, ni bosi wa mtoto wangu Zuhura, jambo ambalo mashabiki wengi wameandika maoni yao. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba kweli sio mkwe wetu mpaka atoe posa, kweli sio mkwe wetu mpaka atoe posa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aoe kabisa, sio kutoa posa tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio mkwe kisheria ya dini, kiukweli sio mkwe kisheria ya dini, mama hataki unafiki jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huku ni kumcheka mama wa watu tu mpaka uzoom hiyo sura jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mkwe atoe posa aoe, inakuweje mkwe wa kushikashika tu? Mkwe mpaka atoe posa, akioa kabisa ndo anakuwa mkwe. Mashabiki wanadai mkwe ni yule ambaye ametoa posa na kuoa, ndo naruhusiwa kumuita mkwe. Lakini mama yupo sahihi kukataa kwamba Diamond Platnumz sio mkwe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa unacho enjoy hapo ni nini jamani? Please Mwijaku asione hii. Please, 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 please Mwijaku asione hii. Please DC Mwijaku asione kabisa. Ila we jamaa balaa sana. Mama yake na Zuhura huyu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema bado hajaleta posa ndio maana sio mkwe. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema hii umemuona huko jamani Aristote. Lakini huyu hapa Aristote unaupiga mwingi mama lizuri hili jamani hadi raha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata yeye mwenyewe hairuhusiwi kumuita mkwe. Lakini ni kweli nazingatia neno hapa jamani, nyie mnaozani kwamba mkwe ni kawaida, mkwe ni mpaka yule aliyetoa posa, ila mama mrembo kushinda binti yake. Unaambiwa Khadija wa Kopa ni mrembo kweli kweli kushinda binti yake. Kazi tunayo kweli kweli, ila mama ni mrembo kweli kweli, lakini mama ana akili sana huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukitaka heleni na mkufu wa mama Zuchu ni cheki na kutumia Da, tunafanya delivery, napatikana Kariakoo kwa kushoto, nasubiria oda zako. Lakini huyu hapa, wewe umeshindikana kwa kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anaona aibu maswali hayo jamani, mama anaona haya, anaona aibu kwa maswali ambayo ARISTOTE ameweza kumuuliza. Hebu andika maoni yako hapo chini. Je, wewe unazungumziaje kauli ya Aristote na majibu ya mama Zuhura kwamba Diamond Platnumz sio mkwe? Andika maoni yako hapo chini.